Naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kumwona Mungu akikuzunguka. Watu wengi hapa duniani huwa hatumuoni Mungu, lakini Mungu yupo na anaonekana. Malaika wa Bwana wapo wanaonekana. Roho Mtakatifu yupo na anaonekana. Ufanyeje ili umuone Bwana? Njia pekee ya kumwona Bwana ni kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe ndo Mungu mwenyewe. Kama unapambana usiku na mchana, oh, nimuone Bwana, nimuone Bwana, na unapuuza maandiko, unajichelewesha mwenyewe. Watu wengi hapa duniani hawajui mahesabu. Mungu amejidhihirisha mbele ya kila mtu, lakini watu wengi hawamjui. Ni wachache tu ambao wamepata ufahamu. Ndo wale wale wanaoibuka wanakuwa wahubiri wakubwa. Hao hao ndo wanaibuka kuwa watu maarufu. Hao hao ndo wanaibuka kuwa watu wakuu wasioweza kuumwa au walikuwa na ugonjwa unaondoka. Unapo focus yako unapoielekeza kwenye neno, ina maana unazungumza na Mungu. Ni maisha yako haya ya hapa duniani yanahitaji kujua kwamba Mungu hapa duniani anapatikana kwenye neno. Ukishakufa ndio utaweza kuonana naye. Watu wengi hapa duniani tumekuwa tukijiuliza maswali, naomba sana lakini mbona sijawahi kumwona malaika? Naomba sana, mbona sijawahi kumwona Yesu? Hivi Yesu yupo? Lakini unaacha neno la Mungu. Ndio maana Mungu akasemaje, ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia fikiria kwenye Yohana 1:1 anakuambiaje? Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Na hayo yote ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo leo kama unapuuza neno, hujachukua Biblia, hujaanza kusoma maandiko matakatifu, unampuuza Mungu. Sasa najiuliza maswali, unamtafuta Mungu yupi na wakati umemwacha kwenye Biblia? Unahangaika makanisani, unazunguka kila mahali, unatafuta miujiza, unatafuta nini na wakati neno la Mungu umeliacha, Mungu mwenyewe umemwacha? Ndio maana maandiko anasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Kumbuka neno alipotoa Mungu amekupa urahisi wa kupata chochote, wa kufanikisha chochote na wa kuwa mtu yeyote. Ukifuatilia maandiko matakatifu yanakwambiaje? Wewe neno la Mungu ndo taa, ndo njia, ndo uzima, ndo nuru, ndo uponyaji, ndo mafanikio. Unaweza uombewe, unaweza ukeshe makanisani, unaweza ufanyishwe kila kitu, hata muda mwingine kuhamisha makazi, kuanza kuishi kanisani, lakini kama haupo kwenye neno, hausimamii neno, haulijui neno, hauliishi neno, kila wakati itakuwa ni kama makapi. Ndio maana Yesu akasemaje? Wale waliomwaga mbegu zao kwenye miba, miba ilikuja ikawasonga. Lakini wale walioweka karibu na njia, ina maana walikosa mizizi, mwisho wakapukutika wakaondoka. Wale walioweka njiani, ndege walikuja wakalila. Hilo ni neno, lakini lile neno lililopandwa kwenye udongo mzuri, ina maana lilimea likaanza kuzaa 1 100, 1 60, 100, 1 30. Likiwa na maana gani? Unapolisikia neno, unapolisoma neno, unapolitafakari neno, ukaanza kuliweka kwenye maisha yako, ukaanza kuliishi, usisongwe na vitu vingine, usihangaike kusumbuka, usiangalie magonjwa, usiangalie mateso, usiangalie maumivu, usiangalie vikwazo, usiangalie kukata tamaa, ukafocus kwenye neno. Neno linasema nitabarikiwa, ukafocus, ukasema sitokufa, ukafocus, ukasema nitabarikiwa kwa uzao, ukafocus, nitakuwa juu sitokuwa chini, ukafocus akili yako yote ukaliamini hilo neno, na kupa uhakika kile kile utakachokiamini kwenye hilo neno ndio hicho hicho utakachokipata. Hatupati majibu kwa sababu tunaomba, tuna mashaka. Ndio maana Yesu Kristo anasemaje? Mtu wa ndimi mbili hanifai, si wa moto si wa baridi, ni wa uvuguvugu hanifai. Lazima kama ni wa moto kuwa wa moto, kama ni wa baridi kuwa wa baridi, kama ni wa Mungu kuwa wa Mungu, kama ni wa shetani kuwa wa shetani. Hii ndo itaweza kukupa matokeo maisha yako. Leo ukimwamini Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, na kupa uhakika ukasimamia neno, chochote unachokihitaji kitaanza kukutafuta wewe, wala hautohangaika. Dunia hii usipambane kutafuta vitu, tengeneza kumjua Mungu, alafu kila kitu kitakuandama kirahisi sana hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.